Mtazamaji, maradhi ya kifafa yamezungukwa na kasumba nyingi. Ingawa ni hali ya kiafya, kuna wengi wanaohusisha kifafa na ushirikina au laana na kusababisha wagonjwa wengi kuathirika zaidi ya wanavyostahili. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kifafa kina tiba. Nilitangamana na familia ya msichana wa umri wa miaka 12 anayeanza masomo upya baada ya kuugua na kuandaa makala yafuatayo. Ni darasa la watoto au baby class katika shule ya chekechea ya Victory Academy iliyoko Mazeras, kaunti ya Kilifi. Wengi wa watoto hawa wana umri kati ya miaka 3 hadi 7, lakini Mercy Mboya aliye na umri wa miaka 12 yuko miongoni mwao. Mercy anaugua ugonjwa wa kifafa ambao ulikatiza masomo yake miaka 4 iliyopita.
Mara kwanza kabisa alipoanza hizi fits, tulimpeleka kwa daktari katika hospitali zetu hizi za serikali na akaanzishiwa phenobarbital ambazo alizitumia kwa kiasi cha mwaka mmoja. Then tukaenda tukamuona pediatrician Dr. Gikandi ambaye pia alisisitiza kwamba tuendelee na hizo phenobarbital. Then from there tulipoona kwamba hatupati any improvement, tukaenda kwa daktari mwingine anaitwa Dr. Ashraf ambaye alimuanzishia dawa ambazo zinaitwa Epilim.
Mwalimu wake Mercy ni Veronica Lwambi. Veronica anasema haijakuwa rahisi kumshughulikia mwanafunzi mwenye mahitaji ya ziada kama Mercy.
Hata kama nafundisha yeye mpaka afanye kujisikia kuja hapa mbele, kwa sababu wenzake watakuja hapa mbele, yeye atabaki kule nyuma. Sasa ni hivyo, ni motivate na nyimbo, tuanze kuimba nyimbo. Akisikia wenzake wanacheza, akiona wenzake wanacheza, na yeye naye ndio anasongea. Upande wa vitabu nikimwandikia kama ni kurewrite, ana rewrite zingine anaruka, anachukua za kwengine anaandika. Sasa ni hivyo, akikupatia kitabu umweke marks, lakini usipomwekea marks wa kuangalia hivyo vile unavyoweka, ukimwekea wrong anakasirika, anaanza kulia.
Robert asema imekuwa changamoto kumuuguza mwanawe kitinda mimba.
Changamoto ambayo pengine inatupata one ni ile tu ya kutafuta fedha na kusustain hiyo, kuhakikisha kwamba hizo dawa zinapatikana kila wakati, because chupa moja tunanunua at around 630 na kwa mwezi anatumia kama chupa 4.
Maradhi ya kifafa huathiri zaidi ya watu milioni 50 ulimwenguni. Kwa kila watu 10 walio na kifafa, 8 kati yao wako katika sehemu zisizokuwa na rasilimali maalum za kuutibu ugonjwa huo. Kilifi ni mojawapo ya sehemu hizi, kwani ni ya pili miongoni mwa maeneo masikini zaidi humu nchini. Daktari Eddie Chengo ni mojawapo wa wataalam wachache waliosomea taaluma ya kifafa kwa undani. Anasema ugonjwa wa kifafa unasababishwa na vitu mbalimbali.
Shida kubwa kwenye kifafa iko kwenye ubongo, na ubongo unaweza kuathirika ama unaweza kuumia wakati wowote wa maisha ya mwanadamu. Unaweza kupata ajali, unaweza kupata mahoma, unaweza kupata uvimbe wa ubongo, majipu ya ubongo na magonjwa mengineo mengi ambayo yanaweza yakasababisha ugonjwa wa kifafa.
Habari njema ni kwamba maradhi ya kifafa yana tiba. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watu 10 wanaougua maradhi haya, 7 hupona na kuacha kabisa kutumia madawa.
Hapa Kenya sana sana tunatumia dawa aina tatu katika hospitali zetu za serikali, lakini pia kuna dawa ya aina 4 ambayo pia inatumika sana kwa sababu inaonekana kuwa inafanya vizuri kwa aina fulani za kifafa.
Hizo fits kwanza wakati wa mchana hakuna, na usiku zinampiga, lakini sio za nguvu vile, ni kama ziko so mild.
Hata hivyo, si wengi wanaoyafahamu haya, kwani maradhi ya kifafa yamehusishwa sana na masuala ya ushirikina na unyanyapaa katika jamii.
Wakati mwingine huwa kuna mambo community wanaongea, wanasema wamemfanya hivyo, wanajua wenyewe kile walikuwa wanatafuta.
Wanajua kabisa kile anachopitia mtoto huyu.
Wanadhana ya kuwa ugonjwa huu ama hali hii si hali ambayo inatibika sekta.
Familia ya Mercy sasa inatumia uzoefu wao wa ugonjwa huu kuhamasisha wananchi. Kakake mkubwa Mercy ambaye ni Frederick Beuchi Mboya ni mwanaharakati wa ugonjwa wa kifafa.
Kuna magonjwa ambayo yamepatiwa kipaumbele na magonjwa mengine kama kifafa ambayo hayazungumziwi kabisa. Kwa hivyo wito wangu mimi kwa serikali ya kitaifa na hata zile za kaunti ni kwamba magonjwa haya yote ambayo yamewekwa katika kundi lile ya kuwa ni magonjwa yasiyoambukiza, that is non-communicable diseases, yapatiwe nafasi sawa.
Ni ugonjwa ambao ulitishia kukatiza masomo yake Mercy, lakini baada ya matibabu safari ya kuelimika inaanza tena.
Apple. Apple. Very good.
Tumemkubali vile vile alivyo, na kila mmoja sasa amechukua jukumu. Kama ni dawa, tunahakikisha kwamba ikifika ule wakati, si jambo la mama ama la baba, lakini ukifika ule wakati tunakumbushana ya kwamba Mercy hajapatiwa dawa.
Watoto wenye umri sawa na wake hivi sasa wako darasa la 5, lakini kwake yeye Mercy ndio kwanza amejiunga na shule ya chekechea kutokana na changamoto ya maradhi aliyonayo. Familia yake imebaki na matumaini kuwa huu ndio mwanzo wa mtoto wao kufanikiwa maishani. Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao. Naam, basi mtazamaji, kutokana na makala hayo nilipata fursa ya kuzungumza naye Daktari Eddie Chengo ambaye ni mtaalamu wa maradhi ya kifafa, na alipokuja hapa studioni alikuwa na haya ya kukueleza kuhusiana na maradhi hayo. Mtazamaji, kama vile ulivyoona makala ya maradhi ya kifafa, inaonekana kifafa umekuwa ugonjwa ambao watu wengi unawasumbua na hawajui mwelekeo ni nini. Lakini leo katika studio zetu tuko naye Daktari Eddie Chengo ambaye yeye amespecialize kama vile wenyewe wazungu wanavyosema, ni gwiji wa maradhi haya ya kifafa na ndio amekuwa akimtibu mgonjwa wetu Mercy na mpaka sasa anakuwa na maendeleo mazuri. Karibu sana Daktari Eddie katika studio zetu.
Asante sana Aisha.
Pengine tu tuanze kwa kumweleza mtazamaji haya maradhi ya kifafa ni nini hasa?
Kifafa ni ugonjwa wa ubongo ama ni hali ya ubongo ambayo inapelekea mtu kupoteza fahamu, na huwa ana hisia tofauti, anakuweza kuwa na vitendo tofauti ama tabia ambayo inakuwa tofauti. Nikiongea hivyo namaanisha kuwa mara nyingine wale ambao wana vitendo tofauti anaweza akaanguka, akapoteza fahamu, akaanza kusukuma mikono na miguu, wengine wanajiuma, wengine hawajiumi, mara nyingine wengine wanatoa mate, macho yanaenda upande, ama mara nyingine anaweza kuwa na vitendo ambavyo pengine tu anaweza kuanguka akasukuma mkono mmoja ama mguu mmoja kwa muda mfupi tu alafu ikaisha.
Kama vile Mercy yeye ilifika wakati ikawa anafanya kambi anapinduka, hizo pia ni dalili za ugonjwa huo?
Kweli kabisa, hizo ni dalili za ugonjwa huo, kwa sababu nikiongelea tu hususan Mercy, yeye amekuwa na aina kadhaa za kifafa, sio aina moja. Kuna zile nyingine ambazo tu alikuwa akianguka bila kutetemesha mikono na miguu, kuna nyingine zile ambazo tu alikuwa anakauka, kuna nyingine zile ambazo tu ana misuli inakosa nguvu kwa vile tu analegea na anaanguka tu ghafla na anajigonga chini.
Na pengine kifafa kinasababishwa na nini?
Kifafa kiko na sababu nyingi sana. Nikisema kwa ujumla, kitu chochote ambacho kinaweza kuathiri ubongo kinaweza kusababisha kifafa. Na sababu ambazo zinaweza kuumiza ubongo zinaanzia hata mtoto akiwa yuko tumboni mwa mamake, wakati akizaliwa. Mara nyingine watoto wengine wanatoka kwa shida na anaweza kuumia ubongo, baadaye akapata kifafa. Yako magonjwa haswa pengine pia katika utoto kama vile magonjwa utando wa ubongo ama meningitis, cerebral malaria ambayo ni malaria kali ya ubongo, inaweza baadaye ikasababisha ugonjwa wa kifafa. Na kadiri watu wanavyozidi kuwa, pia kuna Kuumia kwa ubongo, kwa mfano mtu anaweza akagongwa kwa bahati mbaya na mawe ama na gongo ama akapata ajali mbaya barabarani. Kwa hivyo hizo huwa zinaweza baadaye zikasababisha kifafa.
Na
Lakini pengine labda tu kugusia ni kuwa pia kuna baadhi ya watu ambao hatuwezi tukagundua zile sababu, na haimaanishi kuwa ati sababu haiko. Naweza nikasema kwa wakati huu ni kwa sababu pengine teknolojia zetu hazijakomaa vilivyo kuweza kugundua sababu zote za kifafa, na wako wale baadhi ambao pengine pia wamezaliwa tayari wana hitilafu kwenye ubongo. Watu huwa hawachagui kuzaliwa vile ambavyo wamezaliwa. Kwa hivyo kuna wale ambao wanachagua, wanazaliwa wako na hitilafu za ubongo na baadaye wanaweza wakapata kifafa.
Na kwa kesi kama ya Mercy, wazazi wake wanakisia kwamba kwa sababu alipokuwa mchanga alikuwa na lile jipu kwenye paja na akafanyiwa upasuaji bila kudungwa sindano ya maumivu. Yale maumivu ya kali makali pengine yanaweza kuwa sababu ya kusababisha matatizo katika ubongo na kusababisha kifafa.
Hapo ni ngumu kusema, lakini maumivu peke yake hayawezi kusababisha kifafa. Kuna sababu ambazo pengine zilitokea wakati huo ambazo zilipelekea Mercy kupata hali ya kifafa.
Na pengine mtu akishajulikana kuwa ana maradhi ya kifafa, anafaa kushughulikiwa vipi? Matibabu yake ni vipi?
Kwanza kabisa mimi huwa nasema kuwa kifafa kwanza lazima tuweze kusema kwanza hii mishtuko ya ubongo ama huku kufitika ama hii tabia ambayo si ya kawaida ama vitendo ama hisia, je, ni kifafa? Kwanza hapo tuhakikishe kwanza ni kifafa ama la, kwa sababu kuna dalili nyingine ambazo unaweza zinafanana na hizo, unaweza ukafikiria ni kifafa. Kwa hivyo kwanza
Inaweza kuwa ni nini kama si kifafa? Inaweza kuwa ni nini kama oh.
magonjwa ya akili. Magonjwa mengine ya akili yanaweza yakawa mtu akawa na tabia ambazo si za kawaida ama vitendo ambavyo si vya kawaida, hususan ama kwa mfano naweza nikasema kama hysteria. Kuna wale ambao wana hizi hysteria, yani yeye ana vitu ambavyo amechoka akili yake na anaanguka, wengine wanagaga na dalili kama hizo. Mara nyingine mtu anaweza kosea akasema ni kifafa.
Na tutajuaje kuwa sasa tukishaangalia tugundue hii sasa ni hysteria, hii ni kifafa, tutabainisha vipi kati ya hivi vitu viwili?
Lakini unaweza kubainisha. Mimi kama daktari huwa naweza kufahamu kwa sababu kuna maswali ambayo tunauliza kabla ya kile kitendo kinavyotokea, wakati wa kile kitendo kinavyotokea, na baada ya kile kitendo kimechukua muda gani, na vile ambavyo kitendo chote kimekuwa. Pale nitachanganya zile dalili zote mpaka niseme hii ni kifafa. Sasa nikishajua kuwa hii ni kifafa, naenda zaidi ya hapo. Nataka nifahamu hii ni kifafa aina gani, pengine sababu zake ni zipi, kwa sababu ni muhimu mimi kuweza kujua ili niweze kujua huyu mgonjwa nitamtibu vipi.
Na sasa pengine mtu akishakuwa na zile dalili, unamshauri kuwa asiamue kuwa hichi ni kifafa,
Nashauri daktari aamue kuwa ni kifafa.
aamue.
Hiyo ni msingi sana, kwa sababu anaweza kula dawa na hana kifafa, ama akakosa kula dawa na yuko na kifafa ambayo inapoa tu haraka sana.
Na pengine maradhi ya kifafa yanatibika?
Maradhi ya kifafa yana tiba. Ukichukua watu 7, watu 10, 7 watapoa ndani ya miaka 2, 3, 4, wengine muda mrefu kidogo, lakini wengi watapoa. Na katika wale watatu ambao pengine watakuwa na ugumu kupoa, bado maisha yao tunataka yawe machangamfu. Kwa hivyo tutajaribu tunavyoweza kwa kumpatia madawa, kwa kushauri jinsi ambavyo tunaweza tukafanya kuweza kukinga zile vitu ambazo mara nyingine zinachangia, tunaziita triggers, ili maisha yake yawe machangamfu. Kwa hivyo kifafa kwa wengi wanaweza kuishi maisha ya kawaida na wakapona hata wakaacha dawa.
Asante sana basi bwana daktari, manake muda ndio ushakwisha hivyo. Kwa hivyo basi mtazamaji, kama ulivyomsikia Daktari Edi, kifafa kina tiba.
Asante. Asante.
Kwa hivyo kama una mtoto kule nyumbani ameanza matatizo kama yale, fikisha kwa daktari basi aamue yeye daktari kuwa hiki kweli ni kifafa, aanzishwe matibabu, na kwa uwezo wake Mungu basi yule mtoto anaweza kutibika. Asante sana kwa muda wako na asante sana daktari kwa kuja katika studio zetu.
Asante. Nimeshukuru sana. Asante sana.